Karibu kwa mara nyingine tena kujifunza maneno ya uzima. Na leo tunaendelea kujifunza kwa habari ya wokovu, lakini katika kipengele cha pili ambacho ni jinsi ya kuondoa dhambi. Sasa jinsi ya kuiondoa dhambi au kuoshwa dhambi zetu, uchafu wetu upate kutoweka. Manake ni maagizo yanayotoka kwa Mungu yatufanyao kuondolewa dhambi na kutakaswa katika dhambi zetu. Hivyo maagizo haya ni yapi ambayo yanakuja kwetu kututakasa dhambi? Maagizo ambayo alipata Adamu ili kwamba mtakaze katika dhambi ilikuwa ni kwa habari ya kutoa kafara kwa wanyama, na utaratibu uliendelea. Na hata kwa wana wa Israeli ni jambo lile lile ambalo lilienda kutendeka alipokuwa anafanya agano nao tena kupitia Ibrahimu ambaye alihesabiwa haki kwa kuendelea kusikiliza, kuitii sauti ya Mungu na kumwamini Mungu. Usipomwamini Mungu hata maagizo yake hatakuwa na maana. Ukimwamini na maagizo yake yote utayatii na kuyafanya. Manake tunaanza na jambo la kwanza, kuamini. Sasa ni nani anaweza kututakasa au Mungu anajifunua vipi kwetu na maagizo yake ni yapi? Katika kitabu cha Yohana 3:16 maandiko yanatuambia ya kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Sasa hapa anatuambia kila mtu amwaminie huyo ambaye Mungu amemtuma, maana yake ni mwanaye pekee, ni Yesu Kristo ambaye ndiye anamzungumzia hapa, kwamba kila mwaminie asipotee bali apate uzima wa milele. Maanake huyu ndiye analo jawabu au jinsi gani ya kutakaswa na kuondolewa dhambi. Maanake kwake yeye tukienda lazima tuoshwe, tuondolewe dhambi zetu, na kisha baada ya hapo tuendelee kutii na kusikiliza sauti au maneno ya Mungu kupitia kwake, ili kwamba tuweze kuenenda katika usafi ule ule baada ya kuwa tumesafishwa, na hata tuweze kujiondolea kila mambo yote ambayo au kuziepuka hila zote za shetani ziwezazo kututia tena katika hali ya uchafu. Yeye mwenyewe katika maandiko matakatifu alishuhudia jambo hili ya kwamba hakuwa na dhambi. Kwa maana kwamba kama na yeye mwenyewe angekuwa katika hali ya uovu na kutiwa katika hali ya uchafu, maanake ni kwamba ni kama kusema ya kwamba anawezaje kututakasa sisi wakati wewe mwenyewe ni mchafu. Ukienda kusoma katika maandiko kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 46, 46a. Naomba nisome. Maandiko yanasema hivi: ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kuwa nina dhambi? Hapa alikuwa anawaambia wana wa Israeli wakati akihubiri Injili katikati yao au kulitimiza lile neno ambalo Mungu alikwisha kuliahidi kabla hata ya wakati nenda kutimia. Anajishuhudia au tuso kujishuhudia ni kuwauliza watu hawa miongoni mwao, kwa sababu angesema tu kwamba mimi sina dhambi, maanake angejishuhudia mwenyewe. Lakini hapa anawauliza wao wenyewe katikati ya watu ambao anatembea katikati yao, tena kulingana na neno la Mungu, sio tu kuwauliza kwa sababu labda wamemuona. Maanake ni kwamba ni kulingana na neno la Mungu jinsi lilivyoandikwa, kisha wamshuhudie kwamba kulingana na neno la Mungu na dhambi hii na hii na hii, au kwamba wewe mwenyewe umeacha maagizo ya Mungu. Sasa na ndipo hapa ambapo sasa tunaweza tukathibitisha tukaangalia kwamba alifaa kwa namna gani au kwa jinsi gani kwamba yeye aondoe dhambi ya ulimwengu, kwa sababu maandiko bado yanatuambia jambo hili kwamba huyo ndio aiondoae dhambi ya ulimwengu. Yohana alimshuhudia katika maandiko na kusema ya kwamba tazama, huyo ndo mwana kondoo aiondoae dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo huyo ndio atutakasaye. Ni kwa lugha nyingine kusema ya kwamba huyo ndiye maji ambayo sisi tunapata tuende tukaoge, ili kwamba tupate kutakaswa, tuondolewe dhambi yetu na kwamba tupate uzima wa milele.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo sasa tunakuja kuanza kuangalia wokovu unatendaje kazi, jinsi gani ambavyo wokovu unaweza au unavyotendeka mpaka tukafikia hali sasa ya kuokolewa. Na jambo lingine ambalo tunalisoma katika maandiko matakatifu, kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia mstari wa 15, ambao maandiko yanatuambia jambo hili ya kwamba haya ni maneno ya Bwana Yesu. Alisema ya kwamba kama vile Baba nijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo sa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hii ni Yohana 8 kuanzia mstari wa 15 mpaka 17. Jinsi gani ambavyo anatushuhudia kwamba kama alivyoanza kusema ya kwamba hakuwa na dhambi, maana yake mauti haikuwa inatawala kwake, haikuwa na nguvu kwake, ilikuwa imeshindwa. Na ndipo hapo sasa, kwa sababu yeye ameishinda dhambi na ameishinda mauti, lakini kuna jambo lingine linalomsubiria la kwenda kufa. Hafi kwa sababu ya dhambi, anakufa kwa sababu ya kutokuwa sisi ambao hiyo dhambi imetushinda na kinachosubiriwa kwetu ni mauti. Maanake ni watu wa kuangamia. Na kwa sababu hiyo sasa hakuja kutekeleza kutuangamiza, kutumalizia, alikuja kutusaidia tusiangamie. Alikuja kutupa namna ya kutukomboa, kututoa, kutuokoa kutoka katika hiyo mauti ambayo tunaielekea. Na yeye mwenyewe alikuwa ni mkamilifu. Kwa hiyo anasema kwamba hivyo na utoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Anayo amri ya kuutoa, anayo na amri ya kuutoa, wala hakuna muondoleaye, bali anafanya kwa jambo hili kwa hiari. Na tena anasema jambo hili nilipokea kutoka kwa Baba. Alikuwa anafanya vile kwa lengo kwamba ili sisi tupone. Maanake hapa ndipo tunapohubiri upendo wa ajabu ambao kwamba aliutoa, kwa sababu hakutoa uhai wake ili kwa sababu labda ya dhambi, bali kwa sababu mimi au na mtu mwingine yeyote ambaye atapata kumwamini apone, apate uzima milele. Maanake analo jawabu jinsi gani dhambi inaondoka. Tutakuja kuangalia kwa nini afe, nini lengo la kufa, kwa sababu ilikuwa kweli kwamba kama tunavyokwisha wengine kusikia kwamba ili damu yake ipate kumwagika na sisi tuondolewe dhambi, kwa sababu kupitia damu tunaondolewa dhambi. Tutaliangalia zaidi hapo mbeleni wakati mwingine. Na kwa maana hiyo, kama jinsi ambavyo amehitimisha mahali hapa, sasa ndipo Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Maana alikufa akakaa katika tumbo la ardhi ndani ya siku tatu, alafu akafufuka. Maana yake alitoa tena akaondoka akapaa juu mbinguni. Na ndipo hapa sasa kwamba maandiko yote na yote ambayo kwamba alikuwa ametabiriwa yakatimia. Na hili ndio neno ambalo Mungu ametuagiza kwetu sisi kwamba alimtoa mwanawe pekee ili kwamba kila mwamini apate uzima wa milele. Maana hatumwamini tu Yesu Kristo kama fashion, tunamwamini kwa sababu tunaenda kutakaswa dhambi, na kisha baada ya hapo tunapewa nuru ya kutembea katika hali ya kutokuwa na dhambi. Sasa hayo ni mambo mengine ambayo tutayazungumzia baadaye, lakini na hapa kipindi hiki nataka sasa tuweze kulifahamu hili unapokuwa unasikia kwa habari ya wokovu, ukahubiriwa na mtu wokovu, okoka. Wengine wanaweza wakawa wanajiuliza ni wokovu kutoka wapi? Ili iweje? Kwa hiyo wokovu unatoka mbali, na wakati mwingine sisi tumeshafika mahali tumezoea, tumeona kawaida tu kwamba mwisho wa siku tutazaliwa, mwisho wa siku tutakufa basi. Ni kama tu tumewekewa hivyo basi tu, haina shida, na sisi tumeshakubaliana nalo na tunaona halina shida. Shida iko wapi? Pamoja na kwamba ni uchungu, lakini kwamba Hatuwezi kufanya chochote juu ya jambo hilo. Lakini wokovu hauishii tu kwamba tumeondoka katika ulimwengu, kwa sababu wokovu tumefafanua kwa namna ambayo tumeanzia kiulimwengu, ile ambayo inaweza kutusaidia sisi kuelewa nini maana ya wokovu. Lakini ipo namna au tafsiri nyingine ambayo sasa ukiisha kuijua hiyo utapata sababu nzuri kwa nini unatakiwa kuokoka, ambayo nakuja kuelezea baadaye kwamba maana ya pili ya wokovu, kwamba kifo ni kutengwa. Tunapokufa tu katika ulimwengu, tunatengwa na ulimwengu milele. Tunatengwa kutoka katika huu ulimwengu na watu ambao tumekwisha kuwazoea, na uhai wetu hauturudii na hatuna amri ya kurudisha. Vile vile kifo ni kutengwa na Mungu milele. Sasa sio tu kutengwa milele, bado pia kuna mahali maandiko yanatutaja kwamba kuna kuadhibiwa, kwa maana ya kwamba katika yote uliyoyatenda, kifo hakimaanishi tu kwamba umeshaadhibiwa na maisha. Hiki kifo kinaweza kuwa mfano tu wa kifo kinachofuata ambacho hakitachukua dakika moja au sekunde kuweza kutendeka hilo jambo. Manake tunahitaji kuokolewa, tunahitaji hekima na maarifa, kuhitaji kumjua Mungu, tunahitaji kujua makosa na yasiyo makosa, na hayo yote tutaweza kuyafahamu kwa njia ya Kristo. Hili ni jambo ambalo watu wote katika ulimwengu hawalitaki kulifahamu au kutaka kujinyenyekeza, kwa maana tunataka kuwa watu mashuhuri, watu wenye elimu, watu wenye hekima. Tunatafuta mambo kuyajua kupitia ustadi na akili zetu. Ukiangalia wanasayansi huwa ni watu wa ajabu sana. Mtu akishapata tu maarifa kidogo ya kujua hiki na kile, akajua kwamba kumbe huko juu kuna magimba hivi na vile, kuna sayari, kuna galaxy, kuna hiki na kile, anafika mahali anaanza kujiona kama Mungu. Anaanza kuona kana kwamba ufahamu wake uko juu sana kuliko wanadamu wanavyofikiria, na pengine anaanza kudharau hata mambo ambayo Mungu ameyasema akidhani ya kwamba ni utoto. Kwa fahamu zake, hata kama angetafuta kiasi gani, na bado kuna mambo ambayo hajawahi kugunduliwa na bado ambayo hatujayakaribia hata kuyagundua, na hata kuyagundua hayatufaidishi chochote. Hayawezi kuleta uzima, hayawezi kuleta chochote. Hata ukigundua kuna sayari mia ngapi huko, hayawezi kusaidia. Maana tunahitaji formula ya kuweza kupata uzima na sio formula ya kugundua kuwa watu mashuhuri tupate majina katika ulimwengu. Neno la Mungu linatuambia ni kwa njia ya Kristo Yesu. Huko ndiko tunapata uzima. Huyo ndiye anaweza kututakasa kutoka katika dhambi zetu. Huyo ndiye aliye mkamilifu. Maana inahitaji mtu asiye na dhambi ndio aweze kumwondolea mtu mwenye dhambi. Au ni nani kwetu ambaye ametekwa na watu waovu pamoja na watu wengine, kwamba yeye pamoja na watu wengine wametekwa, kisha wakapelekwa mahali wakafungiwa ndani, lakini baada ya muda wamekaa mle ndani, mmoja akamgeukia mwenzake na kumwambia, naomba niokoe. Hata kama angelia kwa machozi, niokoe, niokoe, lakini haitasaidia kwa sababu wote mko katika gereza moja na wote mmefungwa. Kwa maana swali hapo linakuwa nani anamwokoe mwenzake? Kwa maana hiyo tuwezi kuokoana wanadamu kwa wanadamu. Maana yake ni kwamba lazima awe ni Mungu atuambiae au atupae kila ambacho kinaweza kututoa sisi katika mahali fulani tulipofungwa. Kwa maana kama mtu yule amefungwa, maana yake anahitaji au anatazamia msaada, na anatakiwa kama anayo hekima na akili kutazamia msaada kutoka nje, kwamba watu waje kwa uwezo mkubwa kuliko ule ambao huyu aliyewateka anao, ndipo waweze kumtenza nguvu na kuwekwa huru kwenu ninyi. Na kwa maana hiyo basi, Kristo ambaye maandiko yanatuambia kwamba alitoka kwa Baba naye amekwisha kurudi kwa Baba, huyo ndiyo ambaye alituletea kuweza kujua njia ya kuelekea huko ambako tunatazamia, kwa maana ya kwamba kuwa na uzima milele, kwa sababu kwa Mungu ni uzima wa milele, naye ndiye uzima wa milele, kwa maana yeye hakuna dhambi. Na huko ndiko tunaweza kujifunza makosa yetu, dhambi zetu, tukaweza kutakaswa kutokana na yeye, tukaweza kupata uzima wa milele. Kwa hiyo kama Kristo asemavyo ya kwamba yote aliyoyatenda ameyapokea kutoka kwa Mungu, maanake ni maagizo ya Mungu, na hivyo si maagizo aliyojiamlia kuyatenda, bali ni maagizo yanayotoka kwa Mungu jinsi gani dhambi yetu inaweza ikaondoka. Na yeye mwenyewe akaagiza katika maagizo ambayo ameyapokea kwa Mungu, akatuambia jambo hili. Kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3, anasema kwamba Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Upo ufalme wa Mungu ambako hakuna dhambi, na watakaoingia ni watu wasio na dhambi, wametakaswa na kuondolewa dhambi zao. Na huko ndiko ambao anasema ya kwamba hakuna mtu atakayeweza kuingia isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Sasa kama ambavyo tuliweza kusema mara ya kwanza kwamba katika Yohana 3:16 ya kwamba maandiko jinsi ambavyo tulianza kuyasoma na kusema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali apate uzima wa milele. Sasa unaweza kujiuliza hii kuzaliwa maana yake ni nini? Kama hapa Nikodemo aliwahi kuuliza hilo swali ya kwamba awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Kwamba unapomwambia mtu mzima kwamba azaliwe unamaanisha nini? Lakini pia unaposema ya kwamba Mungu alimtoa mwanae pekee, wengine wanaweza kana maswali hapo hapo. Mungu je, anazaa na yeye? Swala la kuzaa usilichukulie kimwili kwa akili yetu ya kibinadamu hii kwamba kuzaliwa lazima tu mwanamke na mwanaume wakutane ndipo wapate kuzaa. Sio tafsiri ya kuzaa, unaweza ukaiweka hivyo kwa sababu kibinadamu jinsi tunavyoishi ndio tulivyozoea. Lakini hapa Yesu Kristo alimwambia Nikodemo, akamwambia katika kitabu cha Yohana hii sura ya 3 mstari wa 6, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hata sisi tunapotuambia kwamba sharti mtu azaliwe kwa mara ya pili, hatuambii kwamba turudi matumboni tukatoke tena upya au tuzaliwe upya, bali kwamba tuzaliwe katika roho, manake mioyo yetu. Hilo ndio jambo ambalo anasema ya kwamba kufanya hivyo, kutii na kulifuata neno lake, manake tunaenda kuzaliwa mara ya pili, kufuata maagizo ya Mungu na kuacha njia zetu wenyewe na kuacha uongo, manake tunazaliwa mara ya pili. Na huko ndiko ambako alituagiza ya kwamba aminie na kubatizwa ataokoka. Manake ni jambo lile lile, amwaminie Yesu Kristo na kulitia agizo la kwenda kubatizwa, kwa maana ya kuondolewa dhambi zake kupitia damu yake kwa njia ya maji, ataondolewa dhambi. Na kupitia neno lake hilo ambalo amehubiri, ataondolewa dhambi au atajiepusha na dhambi. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo au ni maagizo ambayo Kristo anatupa kwetu sisi ya kuyafata. Kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili, kwamba Kristo alizaliwa na Mungu, hili tusichukulie kibinadamu, lakini pia sisi tunazaliwa katika roho, na kilichozaliwa katika roho ni roho, na kilichozaliwa katika mwili ni mwili. Kwa maana nyingine kwamba wote tumezaliwa katika mwili, na kwa jinsi hiyo kama tuzaliwe mara ya pili, hakuna mwenye mwili ambaye ataingia katika ufalme wa mbinguni, kwa baada ya kuwapo njia au udanganyifu wa hali ya juu na makosa mengi ambayo tumeyatenda, hatuwezi kuingia mbinguni isipokuwa mtu amezaliwa mara ya pili. Basi wewe ambao umeweza kuyasikia maneno haya, utafakari katika maisha yako. Kama unataka kuchukulia vitu kama vilivyo au kuamini watu ambao unaweza ukaona kwamba wanakupa nguvu katika mambo unayoyatenda kwamba hayana shida, hayana shida kwa sababu umeamua yasiwe na shida, lakini shida ipo. Na pasipo kumfuata Kristo kunaweza kusiwe na shida kwako, lakini shida ipo.
Na uzima wa milele haupo kwako isipokuwa kwa njia ya kumwamini Kristo. Ndivyo ambavyo na mimi nakusihi ukaribie. Ikiwa umelisikia neno hili, ninakukaribisha. Unaweza ukatumia mawasiliano yaliyopo katika skrini mwanzo wa video, tukawasiliana ili kwamba kukuongoza katika njia ya kuweza kufikiria uzima wa milele. Nakushukuru kwa kufuatilia na kuwa mvumilivu katika kusikiliza na kusikia maelekezo haya. Tutaendelea kujifunza kwa habari ya wokovu katika video zinazofuata. Naamini yako maswali mengi hatuwezi kuyajibu katika video moja hii, lakini tutaendelea kama Mungu atakapotujalia uzima kuweza kujifunza. Nakushukuru na karibu sana.